Kipindi kati mimi niko Arusha, moja ya stories nyingi ambazo tulikuwa tunafahamu. Sisi tulikuwa tunagundua kabisa, tunajua kwamba Gentries ndo mnene. Out of nowhere, tunakuja kusikia kitu kingine tofauti kabisa. Tunakuja Dar es Salaam, inalianzishwa Wanene, tunasikia kuna Muhindi ana own Wanene, ikawa inatuchanganya Wanene ana own Gentries au Muhindi. Baadaye watu kama mimi tukapata majibu kamili kwamba kabisa ana own ni Dash. Ilikuwaje mnene mpaka ikawa kwa Dash? Dash ana milki, labda Gentries alitoa akasema you know what, mimi nakupa Wanene, au ilikuwa vipi? How?
Tukawa nimejoin na ndugu yangu hata ukurasa tuna rap nini fresh kama sisi wawili, maana tukawa sisi kama wawili, muda mwingi wao bro akiwa kuda, sisi tupo Arusha pale.
Okay.
So kama si Wanene. Basi tujitoa nani, tujitoa Wanene. Itokee from nowhere tu sisi ndio Wanene, yani sisi ndio mabosi. Unajua sometimes tumekuwa sisi ndio mabosi na kila kitu tunaanza nini fresh.
Ah, yani hapo mlikuwa mna studio yenu ndo mkaita Wanene.
Halijakuwa na Wanene studio, haikuwa idea ya studio. Wanene ilikuwa ni jina kwamba watu ambao wanajiweza. Sisi tunajiweza na kila kitu, tutakaa hapa Arusha fanya wote hiyo fresh. Sisi na Wanene wenyewe.
Hao ndo nyie hapo.
Mimi ndo mnene, wewe utakuwa mnene. Wewe utakuwa wanene, sisi nani? Wanene.
Hatari.
Sawa sawa. Tukaenda pale studio kwa GC ambao ulikuwa na Dash. Wakati ngoma yetu fresh, River Camp hata kingine naweka Wanene.
No.
Wanene, Wanene, Wanene fresh poa. Haya, baadaye saa muda ukafika, Dash alimaliza shule.
Kidogo mic msaidie. Okay.
Baadaye Dash alimaliza shule. Alikuwa ni producer wangu Dash. Baadaye akasema anaenda Marekani kusomea music. Akaenda kusomea music. Aki baadaye kabla kuondoka yeye akaniambia, "Hey bana, vipi sasa future yako ni nini zaidi? Utaenda kusoma bado uko shule? Utaendelea kusoma au utafanyaje bado?" Mimi future yangu bado nataka niwekeze moyo wangu kwenye muziki, mambo maisha yangu yote kwenye muziki, muda wangu wote upo kwenye muziki.
Sasa wewe huyo au ni Dash?
Namwambia Dash, mimi dream yangu kabisa kuwekeza kwenye muziki.
Okay.
Hata ningepata hela sasa hivi hela yote, fungua studio yangu, nafanya vitu fulani kwa wasanii wangu, naika Wanene studio. Nafunga makamera yangu vitu kama hivyo na hivyo. Hapo hapo nikawa Wanene. Jina gani inaitwa Wanene hapo hapo. Dash alifungua studio yake moja kwa inaitwa Dope Boy Production. Dope Boy Production ilikuwa ni studio ya Dash mara ya kwanza kabisa. Baadaye mama yake akamwambia, hilo jina mbona la kiuni? Jina mbona la kusikia la kuvuta bangi la nini hilo haifai. Kama unataka kufanya muziki basi fanya kitu kizuri. Atafanyaje Dash? Na Dash unajua anataka kitu ya biashara zaidi poa. Basi Dash akaenda Marekani kusomea muziki, kama miaka miwili kusomea muziki. Aliporudi mimi nikawa tayari nishakutana na mtu anaitwa Nisha Baby. Nisha ni director. Nisha ni director.
So ukutana na watoto wa matajiri ndugu yangu.
Sasa kati Dash anakuja, mimi tayari nishakuwa tayari nisha move, yani tayari nishapiga vile ngoma mbili tatu, nishakuwa niko juu tayari, ni kidogo Arusha pale nafanya show hadi nafanya show mwenyewe nini, akakuta level hilo.
Ni Gentries tayari.
Na Nisha pia nakumbuka Nisha alinitafuta, Nisha kutoka masomoni. Na yeye afungua studio kubwa sana, lakini sasa akawa ya Arusha hiyo Nisha.
Hiyo Arusha hiyo Nisha. Okay.
Hakuna mtu akamjua, nobody knows Nisha enzi hizo.
Sio kwa mfungua kwa babake pale.
Yeah, studio kubwa sana. Hakuna mtu akanafahamu Nisha hata siku moja. Akanipigia simu, tulikuwa mambo ya Facebook sana, bro vipi? Ah, nilikuwa napitia simu ya mtandaoni, naona ngoma yako kali sana, nimependa bro. Nataka ilikuwa ngoma inaitwa Maandamano ya Haki.
Ilikuwa ngoma gani by the time?
Nifanyanga na Dash na JC zamani. Akawa anapitia nyimbo zangu nimependa sana. Mimi niko Arusha, Arusha poa. Nikutafute basi. Nilikuwa na njoo, akanialika studio kwake, niende studio kwake. Nikaenda siku moja studio kwake. Huko ilikuwa Njiro, afu unaingia kwa Esame, unaingia hivi.
Yeah, ah, okay.
Nikaenda kule fresh bro. Ah, studio ambayo sijaiona kwanza.
Hatari.
Studio kubwa.
Nisha tena.
Magitaa yani kwanza. Nakumbuka kipindi nishaenda kwa Nisha kule studio kwa Nisha. Nilikuwa kaa wiki nzima simuoni Nisha. Naona kwenye vioo, yani Nisha kwenye vioo. Poa poa. Nisha simuoni, yani ni vioo yani simuonagi. Poa poa uko fresh. Anawasha mic. Unanisikia? Uko poa? Nyumbani umekula, uko safi. Vipi maza vipi poa poa.
Hapo Mnyamwezi kweli Nisha.
Unamzua record. Nisha simuoni. Nenda kwa studio moja, tunarekodi moja, simuoni Nisha live. Yeah, anawasha mic, anakaa kwenye barafu, kwenye baridi, kwa ipiga AC, kavaa makoti na jamani Marekani.
Hatari.
Muona ni fresh hapo. Turekodi ngoma na nyimbo wote poa. Nipigie beat hapo, akanipigia beat pale nini fresh, nikaanza kurekodi nyimbo na Nisha. Kwanza tukawa pale baada hapo tukawa sisi mimi na Nisha tunafanya kazi kama mtu na msanii wake.
Okay.
Hapo studio tunafanya kazi nini kibao. Kuna nyimbo kama 8 hivi. Sasa hizi nyimbo Nisha anambia nyimbo tutafanya vitu tuzitoe tupate biashara. Sasa tunaenda sasa tu bure tuzitoe hizi nyimbo tunafanyaje? Lakini sasa tuna video, tunafanya video. Nisha yani idea nzuri nakwambia hivi, Nisha hajawahi kuwa, hakuwahi kuwaza kuwa director. Sasa mimi na kamera yangu sema ni ndogo.
Ah, wewe ulikuwa una kamera ila ndogo.
Nisha akaniambia hivi, nina kamera yangu lakini ni ndogo.
Ah, Nisha ndo ana kamera, okay.
Yeah. Sasa tunafanyaje? Akaniambia mimi najua nani ambaye ana run sasa hivi nyimbo ya production, akaniambia, nikamwambia Adam Juma. Na enzi ile Adam Juma alikuwa noma kabisa.
Yeah, okay.
Akaniambia sasa fanya Adam Juma tumpigie simu tumpe hela ya shoot. Nikampigia simu Adam Juma. Nikatafuta mpaka DJ Choka akanitumia. Nikampigia Adam Juma akaongea Nisha, nikamwambia Nisha akamwambia bana bro vipi? Mimi niko Arusha hivi na hivi na hivi. Na nimerekodi nyimbo kama hizi kibao sana nataka nifanye video lakini sasa hivi. Mimi nataka tu unishoot wewe, unishoot hizi nyimbo zangu sasa uzishoot fresh afu nipe mimi ni edit mwenyewe. Mimi Nakulipa fresh.
Ah, Nisha alikuwa pia amesomea editing na nini huko nje.
Lakini sasa kamera yake ni ndogo, hawezi kushoot. Kamera wewe mbona shoot tu hivi, shoot tu basi mimi nitaedit mwenyewe. Hata Juma akakataa hiyo, akasema mimi siwezi hiyo kazi. Alikataa hiyo baada ya hapo. Ah, Nisha akamwambia unajua nini mwanangu? Kamera sasa ninayo Canon, ni Canon, ilikuwa ni Canon, tufanye. Tukafanya. Tukafanya kwanza wakati tunafanya test mic, alikuja mtu mmoja anaitwa Shabeng. Mimi nilimleta Shabeng. Bana Shabeng vipi kuna jamaa afunga studio mpya, twende ukatest. Ah, poa wapi tu. By the way, wakati mara kwanza naambia watu bana kuna mtu anaitwa Nisha. Afanye kitu hiki na hiki, watu kwa mwamini Nisha. Ah, Bisho yule tozi. Nani? Ah, hamna kitu yule Nisha, unajua zile. Vitu kama hivyo. Ah, muamini.
Family nini?
Hawajawahi kumwamini Nisha. Bisho anavaa hereni. Yule tozi fulani unaona anafahamu kitu anaweza yule jamaa. Ah, wapi yule? Shoga vitu kama hivyo unajua zamani hivyo.
Yeah.
Mimi hadi shasha na JCB kwamba mimi nani?
Namna Nisha.
Vitu kama hivyo, unajua vitu kama hivyo vinatokeaga unajua.
Alafu ni JCB.
Zamani watu wananiambia, oh ni Gentries wewe kule sasa Nisha Nisha Nisha. Nilikuwa mpigana Nisha, Nisha alikuwa na talent kweli of course. Achana mambo mengine mambo yote.
Nisha ana talent, trust me, Nisha ana talent.
Yaani Nisha alikuwa anaimba, ana produce, anacheza na kila kitu, yaani of course ameinvest kwenye entertainment na wao wana invest, yaani kweli talented sana.
Kipaji chake ya.
Imagine anafanya video moja tu Shabeng inaitwa Maisha ya Ujana. Ah, video ilikuwa noma sana. Akapiga video yangu ya kwanza inaitwa Mwanzo Mwisho. Mwanzo Mwisho.
Okay.
Baada ya pale, baadaye nikamwambia kina bro, kuna hata kuna Joe, bana bro hivi na hivi. Ah, bana sio hivyo. Hebu afanye kwanza na wewe kwanza test. Baada ya video yangu akasema
Tunamtaka tufanye naye kazi.
tunamtaka.
Yeah.
Baada ya hapo ndo imagine mpaka Joh Makini kaliva ambao kwa msanii mkubwa tayari anatoka Dar anaenda Arusha kufanya kazi na Nisha.
Nisha.
Anampa video yake kwanza ile SJT. Anamwamini. Jua anapanda ndege na kufanya video na Nisha. Ni movie kubwa sana. Lakini mara kwanza watu wakawa wanamdharau. Kila mtu bana Bisho, bana sijui na nini, vitu kama vinatokea.
Okay.
Nini fresh.
Yeah. Kwa hiyo ndo ilikuwa reason ya Nisha kukuwa director.
Of course, mimi mpaka namuita Dana, nakutanisha na DJ Choka, nakutanisha na watu kibao na hivi na hivi na hivi na hivi, zamani hivyo natumia na picha na Nisha studio kwangu ni hapa hapo fresh ni zile nikija na sambaza hivi na hivi. Habari na naita video na sambaza huko na samisago na waletea bana hivi jamaa, huyu Nisha yeye huyu yuko Arusha hivi na hivi. Watu wanasikia sikia na nataka namleta mpenda namba yake na ambao pia wanakuja. Lakini Nisha wachukua nigeukaga. Akuja akajua pale Bongo akasema anajua amjua anamjua alambua tu. Ndio mbozi kwa sawa akasema yani mtu ambaye na nini Joh Makini. Mimi nisahau. Yeah, of course, unajua ni fame ile. Shamsaidia sana Anskana. Anskana kwa mtu kama mjoga. Mara kwanza hiyo ni mbele. Anskana mimi of course nishasalitiwa na kibao sana. Anskana mimi nakumbuka mara kwanza alikuwa na shot, ana video. Bado anaanza kufanya video Anskana mara kwanza kabisa anazuazu. Dasha mtoka Marekani anataka kufungua studio na yeye. Dasha alikuja kutoka Marekani akamwambia bwana tunafanyaje bro tufanye kazi. Unaelewa? Mimi na
Hapo ndo sasa hapo tayari akakuta huko kwa Nisha muziki wako anafanya vizuri.
video tayari mtoka nini fresh. Kuko na migogoro kidogo hapo. Nisha na Dasha wana migogoro. Tayari mimi niko nipo kwa Nisha fanya kazi na Nisha, mavideo yametoka tayari nini kibao nini fresh. Nakumbuka Dasha alimpigia simu Nisha, bana bro, hizo mbona kwa Facebook tu bana. Bro vipi fresh? Nasikia unafanya za jidisi mbaya fresh. Sasa sikiza unafanyaje? Nimependa video yako ni nzuri sana hii mwanzo mwisho. Basi mimi naomba nakutumia 500,000, zile 500,000. Naomba tu hapo mwisho kwenye video ya hiyo ya Gentries weka tu wanene. Hicho tu fresh. Baadaye by the way baada hapo Dasha wakati wa Marekani aliniambia bana nataka nifungue studio sasa tunafanyaje? Sasa kuja Dog Boy tunafanyaje? Kama kwa tutumie wanene, kama tutashare wote. Tutumie wanene kama fresh yeye. So kwa sababu na idea hii na hii na hii na mimi sina hela. Tu invest tufanye kitu tufanye. Kama idea nzuri fresh kabisa tufanye kazi. Basi kwa tutakuwa neno nene basi tukaanza kusajili.
Ah, kwa ulikubali kabisa.
Yaani nikubali kabisa fresh. Sio mbaya. Tukaanza kufanya kazi kama Wanene Entertainment Studio. Lakini sasa tunaanza kufanya kazi Wanene Entertainment. Kwa tayari Dasha alienda Marekani akawa aenda anarudi aenda arudi. Unajua anaenda bado haja invest zaidi. Akawa anaenda arudi bado haja anarudi. Anasema mambo ya video kwa sio issue kubwa, mpaka kufunga studio yetu ya audio.
Okay.
Sasa baadaye nakumbuka Dasha kutoka Marekani amekuja kukutana na mimi niko na Nisha tuko vizuri, video yanapigwa nini kibao, wana migogoro. Nisha akipost anasema msanii wangu mpya, Dasha anasema msanii wangu. Kwa kuna migogoro kwamba mimi hivi na hivi sielewi.
Ndiye msanii wa nani? Yeah.
Niko huku niko huku sijui tena mimi. Mimi sio shughuli ni nyingi. Piga kazi huko, piga kazi huko. Kwa hiyo ikawa inaonekana sio tapeli.
Ndio maana nasema wewe ni tapeli.
Sasa nitafanya nini kwa mfano? Ningekuwa jambazi au ningekuwa nini jamani? Like Nisha apige kazi, anapiga video na vitu kibao. Kile hivi Dash ni hivi. Kwa Dash alivyorudi sasa mimi sijui tena Dash amerudi tena ndo mwanangu mwana zidi mwana kabisa. Nisha naye ameweza kutoka akaanza kunivimbia. Nisha kutoka baadaye alibadilika. Unajua fame kitu kingine. Nisha kutoka akanivimbia kabisa, yani amenigeukia.
Nisha si mvimbaji pia kidogo.
Lakini mimi sio, unajua mimi nilikuwa mtu ambaye ndo mtu ambaye wa kwanza yani unajua zile.
Yeah.
Yani from the beginning zile yani unajua. Okay, na ndio ndoka Arusha kufanya kazi.
Mimi nina story na Nisha. Tuwahi kumpigia simu moja hiyo, sitakasahau. Miaka hiyo, afu umekutana naye hata kunikumbuka.
Hayo, mambo ni mengi of course.
Mambo ni mengi.
Na anapiga simu fame kitu kingine, fame as a fame kitu kingine pia.
Fame achana nayo tu.
Nakumbuka Hanscana pia nilishina video yangu moja inaitwa Arusha Boy Remix. Vijana hapa da kufanya video moja ya remix ikatoka nini fresh. Lakini sasa jamaa kwa bado hana vifaa, hana simu kushika. Dashi alikuja kutoka Marekani, akapata kamera yake Black Magic na vitu kibao. Sasa alipokuja Dashi azio Arusha, yuko Arusha kule, akamuita akaambia bwana tafuta director mzuri aje tufanye naye kazi. Alikuwa
Ndo kipindi hicho sasa mnapambana kuhama Arusha kuja Dar es Salaam.
mimi niko da tayari, shafuja zangu da, sababu video zangu zimetoka, video zangu jaribu kupambana na maisha yangu niendelee kukuza. Maana Arusha kule natumia nguvu nyingi afu kufika kwenye ngumu. Kuna acha nije mjini mimi nipambane huko mjini nitole vitu vile. Kwa hiyo kama mjini na push ngoma zangu zinaenda huko. Nikamchukua Hanscana, nikamwambia bwana Hanscana kuna kazi hii na hii na hii, unaonaje tufanye kazi? Nikamchukua Hanscana hapa tukapanda ilikuwa nini? Kutoka hapa mpaka Arusha. Fika Arusha bana hivi tunafanyaje? Kuna test, kuna mic, kuna kamera blue nani ilikuwa ni Black Magic ndio zimetoka zile zile, na kuna drone zile nani zile za kurusha nini zile kurusha zile yeah zile. Basi poa, umekutumia inatumia fresh kwa fresh poa. Akapoa Hanscana. Fresh kaambia basi poa, jamaa muamini fresh. Yeah. Basi poa. Saini mkataba hapo fresh, akipoteza kamera au akikimbia kamera na kudai wewe. Babu simjui jamaa. Akifanya chochote na kudai wewe. Sawa?
Sawa.
Nikaniona nikamwambia poa na shida mwangu tunamwamini mwana wa sanaa sura na Hanscana kwa anajua ana talent, anapiga ambapo na moyo. Sasa anatoka akapiga akawa anapiga kazi alala hata yani hata alala ni ana idea usiku ana edit video nini. Ana moyo na kitu yake. Mbona jamaa mimi naacha atafanikiwa tu. Nikasema mkataba pale Dash yani Hanscana akizingua mimi ndo mfunzi. Kwenye kutest zile nani zile drone nani zile kacha kavunjika pa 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 chote. Kwa jamaa tuko pale watu wa Lavosti. Akaambia Bombo Club this man fire.
Ah, Lavosti.
Ndio katukana kirasa nini bombo akamind sana Hanscana mind sana. Dash akamwambia usijali na shida, take it easy, don't worry, yani wala usijali, fresh bwana tu. Tutoa test wote haina no usijali wala. Kwa hiyo bro akamwambia wala usitie shaka fresh. Tupige wewe tupige tu kazi shamba mambo mengine. Lavosti mind of course and of course nilikuwa tunataka kufanya video ya Lavosti kwa test zile kama inafanya kazi ile ikavunjika kila kitu imagine.
Hivi Lavosti ameishia wapi na yeye?
Yupo Nairobi. Yeah. Baada ya kufanya kazi anakuja na kuondoka.
No.
By the way ilikuwa ni issue kubwa kinoma, lakini Dash alichukulia tu poa hizi. Askari ya mimi unajua zile. Askari mara kwanza mara ndege Dash anapandisha ndege kwenda Arusha, fanya njoo fanya ndege. Hapo mkataba, inafanya kazi. Baadaye askari ndo tukaona sasa tu move. Tuwe na ofisi. Sababu kufanya kazi bila ofisi haifai. Sababu watu wanataka kuleta deal, ofisi matangazo. Sasa kama ofisi una ofisi vipi? Haifai. Tufungue ofisi na tufunge da basi poa. Sasa tukaja kuja kufungua studio da. Mpaka then imekuwa kubwa mpaka leo imekuwa hivyo, nene ndio hiyo imekuwa kubwa. Zile itakuwa ni dream zetu, ndoto zetu kupambania hadi ifike pale. Yeah, Dash alitoa pesa ika invest, tukatoa hivyo na vitu kibao tukawekeza hivyo kila kitu hivyo na hivyo, tutafuta producer, wasanii na hiyo. Hata mimi ndo msanii mtu kwanza kumchukua nani Chin Busy kumpeleka pale tufanye kazi hivyo mpaka leo amefika hapo kumsimamia kila kitu mpaka hapo hivyo.
Sasa hivi wewe Wanene ni nani? Mwanzoni ilikuwa ni mmoja wa watu wenye idea, ni kama waanzilishi wa Wanene.
Mimi niko pale.
Sasa hivi wewe ni nani?
Sasa hivi hata mimi sijui niko nani, mimi ni nani sijui. Mimi nani sifahamu sababu mimi niko pale. Tulikuwa tunafanya kazi fresh. Mimi watu wanasema vitu ni majirani na Dash. Mimi sijui kwa jirani na Dash. Sijui kwa jirani. Mimi nikwambie kitu cha kwetu. Kwa tuna huko kuna kitu chetu. Bana mimi na kitu idea ina tufanyaje tupambanie ifike sehemu fulani ipo hapo au sio bwana. Tumekuja dawa tunapambania kitu fulani fresh. Mimi Dash yeye kwenye ajira siku moja, sio kwa mwajiri wake. Piga kazi miaka yote pale fresh tufanye tufanikishe hivi. Tutafute msanii, producer gani mmoja sasa hivi. Mimi ndo msanii kwanza, mimi kwanza kuchukua rufu kutoka Switch kuleta pale. Kuongea naye fresh kuja Switch pale mimi ndo nikasign mkataba hivyo hivyo. Au na Business mkataba wao nini fresh kila kitu. Au producer wote wanajua, au wa director wale wengine, wa director wote tunakutana nao wale wote nimeleta mimi. Hivyo kibao hao wote fresh. Lakini sija kwa ajili. Tunakorozana na Dash mara kibao kuna hivi lakini mimi swala la maslahi, sababu sipati maslahi. So of course sipati maslahi pale yote mpaka sasa hivi. Hakuna maslahi ninayopata. Ilikuwa kwamba maslahi kwamba eti baada ya msanii kufanya Chidi kufanya show kwenye ile hela ambayo inapatikana pale ndio nachukua nafasi yangu. Nachukua hela kidogo pale.
Unachukua kwa hiyo.
Kwa hiyo kwenye kile show ya Chidi napata hela kidogo pale. Sasa Chidi kupata show mwezi mzima, kwa hiyo sina hela. Nafanyaje pale kazi? Nikaona sasa hii kazi ilikuwa ni ngumu. Kwa hiyo baadaye nikajitoa. Nikajisogeza pembeni, bana sikiza Dash. Kama kuna issue yote niambie tufanye kazi hii na hii, kuna hela yako ifungue hapo tufanye kazi.
Lakini sasa idea ya Wanene haikuumi roho.
Ni kwangu nitafanya nini kwa mfano? Nafanya nini sasa kwa mfano? Ambia Dash ananilipe, anamwambia nifanye nini?
That's the most honest thing, yeah.
Nafanya nini kwa mfano? Nafanya nini kwa mfano? Nafanya nini idea kwangu? Kuwa na studio kubwa, kuwa na jina hivyo, kila kitu juu yangu. Kila kitu ni idea yangu. Afanya kazi wote pale nusu wale nimeleta mimi pale.
Kila kitu fresh, kila kitu. Dash mwenyewe akakuja akawa mtu amjua industry hata mmoja. Mimi ndio I'm the only one kama mchukua kwa kwenye ni radio fulani, huyu mtu fulani kutana naye, huyu ndo mtu huyu wa radio hii wa TV ni hivi, unajua zile hivi na hivi na hivi. Unajua zile. Kwa hiyo akawa anachukua ujuzi wangu. Ah, hapa ni sehemu fulani. Ah, hapa pita hivi. Kwa hiyo akawa he stolen my knowledge of course. He stolen my knowledge sana. Ah, kuna hivi hivi na hivi na hivi fresh hapo hapo. Baadaye kuna sasa huyu kwa nini tena? Kwa hiyo baadaye sasa nikawa zile sasa naona kama zile sipati maslahi yote. Maslahi madogo sana.
Na sasa hata yeye mwenyewe kwa hata kutaka kulipa wala nini.
Kwa sababu gani lipi? Hakuna mimi sio muhimu, naona kama jiona muhimu wote. People's change, wanabadilika, watu wanabadilika, tuwekane kupambana.
Ah, kwa Dash alibadilika.
Watu wanabadilika.
Na si umemjua ukiwa Dash akiwa na miaka mingapi?
Hata super producer mimi ambaye anafanya kwenye Fruit Loops. Producer wa Fruit Loops zile, producer zile laptop zenye matunda zile click click zile. Hivyo nobody knows. Hakuna mtu anamjua Dashi. Dashi sasa hivi kama boss ni CEO, lakini Dashi alikuwa ni producer wangu. Producer wangu mimi yani. Kwa maana kila kitu fresh napambana nayo, unajua zile hivyo na hivi. Mpaka leo tumefika level hiyo fresh. Hanscana naye alinigeukaga.
Imekuwaje sasa kama naye akageuka?
Nilipambana naye Hanscana. Hata kuna ngoma nilifanya mimi na Belline na Young Dee.
Naifahamu.
Yeah.
Kwanza ni my favorite kutoka kwako, hilo najua unalijua.
Shukran sana. Nimekaa watu kibao sana kwa kweli. Nimekaa na Nisha, nimekaa na Hanscana pika kabla hajatoka, baada hajatoka, baada ya kutoka, si unajua zile. Fanya naye video moja, ilikuwa video si mwezi wa 4, haja nipa mwezi video mwezi wa 12. Tena baada ya ku left akawa left Wanene. Nilifanya tena hiyo project nilifanya nje ya Wanene. Nilitoa hela yangu mfukoni mwenyewe nikampa Hanscana. Baada ya video yangu hivi nikampa video yangu hela vipi? Hela ambayo nimechanga changa hela yangu mwenyewe fulani nikampa bana Hanscana naomba tufanye video. Lakini video yangu ilizungushwa baba, na ilizungushwa video mwezi wa 4, unajua kupewa video yangu mwezi wa ngapi unajua? Mwezi wa 12. Tena nilipoa ananieditia, amesimama mlangoni hivi anagombana na Dash, kwa hiyo anaondoka Wanene. Na basi video yangu ananieditia hivi anaondoka. Video yangu ananipa hivi hata baada ya wiki mbili ananipigia simu. Mnene vipi? Nilikuwa angalia video, mbona video ile video, mbona video. Kumbe vile video ni kali hivyo. Nikamwambia, hey, kivipi? Kwa hiyo jiona, basi yeye angalia hata siku moja. Nikaona si unaona zile. Vitu kama vinatokea.
Subscribe hapo, tunaishi Instagram at Wazo TV.